Katika timu ya mafunzo kabilishi ya mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2023. Kwa hiyo maboresho haya ndio ambayo tunayafanya sisi sasa hivi kuyapitisha katika mikoa yote kwa walimu wakuu, tukianzia kwa waratibu elimu kata kama tulivyoanza mwaka jana mwezi wa 12, tukaenda kwa maafisa elimu, sasa hivi ni walimu wakuu Tanzania nzima. Kwa hiyo tunawaseminisha ili waweze kufahamu vizuri mtaala ulioboreshwa. Mafunzo haya kwa kweli ni mazuri sana, kwani ni mafunzo ambayo yanatutoa kule tulikotoka tunaingia katika uwanda mwingine wa sayansi na teknolojia. Vile vile binafsi ningependa kumshukuru sana mama yetu mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili jambo, kwa sababu aliliona kwa mapana zaidi, akaona hapana, ni vyema mtaala huu uboreshwe ili tupate kizazi ambacho kitaendana na sayansi na teknolojia. Mtoto atakapomaliza shule apate kuwa na kitu cha kufanya kule mtaani na sio kutembea na bahasha akiomba kazi, kumbe ajira atakuwa nayo tayari. Mtaala huu ni mzuri sana na pongezi nyingi sana kwa viongozi wetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Taasisi ya Elimu TETI wakishirikiana na TAMISEMI kwa kuungana pamoja na kukamilisha swala hili la mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2023.
Tumefurahi kuwa na semina hii ama mafunzo haya yanayohusu uboreshaji wa mtaala kwa mwaka 2023. Ama kwa hakika sisi tumefurahi kupokea mafunzo haya ambayo yatatuwezesha sisi kama walimu wakuu tuende tukawawezeshe walimu wenzetu kwenye yale mafunzo yetu yanayoitwa MEWAKA ambayo tunaendesha huko shuleni. Lakini kipekee kabisa nishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta mafunzo haya kwetu sisi walimu wakuu. Hii inatupa nafasi kubwa ya kupeana ujuzi. Sisi kama walimu wakuu tutashusha ujuzi kwa wale walimu wenzetu tuliowacha shuleni. Na hii sasa itafanya utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa kwenda mbele kama ilivyokusudiwa na serikali. Mtaala huu ulioboreshwa utatusaidia sisi kama walimu, lakini utasaidia wanafunzi. Kwanza una vipengele ambavyo vinamfanya mwanafunzi ajiamini, lakini una vipengele vinavyomfanya mwanafunzi aweze kumudu skills mbalimbali za maisha mara baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama elimu ya sekondari, kwa sababu imedadavua vipengele vingi vinavyohusisha vitendo zaidi kuliko kusoma theoretically tu. Kwa binafsi ninashukuru sana kwa mafunzo haya kuletwa ambayo yanaendeshwa nchi nzima, tumeyapokea vizuri, lakini wawezeshaji pia wako vizuri kwa kweli. Tangu tulipoanza jana tarehe 21 mpaka leo sasa tunaendelea tarehe 22, tunaendelea kupata uelewa zaidi, vitu ambavyo tulikuwa hatuvielewi, vitu ambavyo tulikuwa hata sisi tunaona ni vigumu kuwa implemented, tunaona kwamba vinaenda kuwa vyepesi kabisa na ni vitu vya kawaida. Tumepata elimu nzuri ya kutosha na tunaendelea kuipata elimu nzuri. Nishukuru serikali kwa namna ambavyo mafunzo haya yanaendelea mikoa yote ya Tanzania, yanaendelea kutuimarisha sisi kama walimu ambao tunakwenda kuimplement kule mashuleni, ambao sasa tunakwenda kumjenga mtoto wa Kitanzania ambaye ataendana na mazingira ya Kitanzania, kwa sababu mtaala ulioboreshwa unaruhusu sasa mtoto huyu wa Kitanzania ayaishi maadili ya Kitanzania, avae Kitanzania, azungumze Kitanzania. Kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa kuliona hili, na tunaamini sasa tunakwenda kujenga kizazi na taifa ambalo ni bora zaidi kwenye nyanja ya elimu.
Katika mafunzo haya ya maboresho ya mtaala mpya tumejifunza vitu vingi ambavyo vinakuwa vinamsaidia mtoto kusoma kitu ambacho anakiweza kulingana na uwezo wake. Tumejifunza kwamba mtoto atakuwa ndio kitovu cha ujifunzaji, wakati mwalimu anakuwa ni mwezeshaji. Hivyo basi mtoto atakuwa na uwezo wa kuelewa somo vizuri zaidi kuliko mtaala uliopita. Na tunawashukuru sana Taasisi ya Elimu kupitia Wizara ya Elimu kwa kuweza kufanya haya mafunzo katika nchi nzima, na swala hili limepokelewa kwa mikono miwili. Tunashukuru na asante sana.